Mtoto wa miaka 14 aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12.
Ni kumoto manze. Wanasemanga mwacha mila ni mtumwa. Kichwa cha mwenzako kikinyolewa chako kitie maji. Bila kupoteza wakati nikupeleke moja kwa moja mpaka maeneo ya Kasarani. Ukistaajabia Musa utaona Firauni. Situpatane na mzee Abdi. Abdi ni real definition ya hata paka mzee inakunywa maziwa. Imagine Abdi ako na 46 years old ilhali msichana aliyemuoa ako na 14 years old.
Oye, already kako na mimba.
Hmm?
Si kameniambia kakikula kanatapika.
Ashaweka mimba already.
Oye.
Maskini Abdi hatujui tumtetee aje, kwa sababu hata tukisema age is just a number, hapa ni kama alivuka mpaka, kwa sababu alimchukua binti huyu akiwa na miaka 12. Hiyo inamaanisha ubinti alikuwa bado mchanga. Sasa hivi binti ako na miaka 14. Hiyo inamaanisha wamekuwa in a relationship for good 2 years. Ngoja ngoja utapata mwana si wako, kwa sababu ilimbidi Abdi afake hata birth certificate ya msichana, na nikushtue marriage certificate imeandikwa kwa karatasi, na ni kinaya. Mzee Abdi anapinga kutojua kilichoandikwa pale kwa marriage certificate yake na binti huyu mchanga.
Kwambie. Kulingana na dini yetu na mila ya Kisomali, msichana akishafikisha umri ya kuolewa anaolewa.
Umri ya kuolewa ni gani?
Umri ya kuolewa, mimi mwenyewe nimeona msichana akiwa miaka 9 ameolewa.
Miaka 9?
11 akiwa na mtoto kwa mgongoni.
Mtoto wa miaka 11?
Akiwa 9 ameolewa.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa. Nataka birth certificate yake.
Uko na miaka ngapi?
Hmm? Eh? Eh?
Haujui Kiswahili?
Haujui Kiswahili? Uko na miaka ngapi? Eh?
14.
Eh? 14. Oh, miaka. Uko na miaka ngapi? Unajua Kisomali? Eh? Wacha nipigie Msomali aniambilie akuongeleshe.
Nipe nini zake?
Patie birth certificate yake mzee.
Birth certificate. Leta.
Msichana, ulifanya harusi? Ulifanyishwa harusi? Wewe Wamba, wewe ndio baba.
Wewe ndio baba.
Hii ni kitambulisho yako.
Wewe ndio baba?
Ni baba yake inaitwa hivyo lakini
Wewe unaitwa Ahmed Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Ni wewe?
Eh, si mimi ndio hivyo.
Sasa wewe ndio bado baba yake kwa birth certificate. Hiyo uliforge wapi? Mzee, bwana angalia hapa. Hii si ni Abdi Gafar, Abdi Gafar, Ahmed Ahmed, Yusuf Yusuf. Eh? Wewe unakula mtoto? Mzee, umechukua mtoto. Eh? Mzee, huyu ni mtoto mpaka kitambulisho umefake birth certificate, wewe ndio baba. Hapa ni kesi ya mzee ambaye ameamua kwamba atachukua mtoto mdogo wa under age kama bibi. Mtoto tumeambiwa miaka yake ni 14, hata hajafika 18. Mzee ameenda ka fake birth certificate ndio hii. Anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Amezaliwa 1980. Na mtoto huyu hapa amechukua kama bibi. Yeye ndio birth certificate amefake akajiita Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Huyu mtoto ni kama aliiba hata kutoka Somalia ama nchi nyingine ama huko nyumbani.
Sio chini washtue na marriage certificate, hata wewe utabaki kinywa wazi.
Kama 14. Ako 17.
Mzee, tutapeleka hospitali apimwe miaka.
Haina shida, atapimwa tu.
Sasa wewe uko tu sawa, wewe hujafanya kosa.
Mimi kulingana na ile kitu nimekuonesha yote, sheria ndio hiyo.
Hii karatasi ya kitabu hii mnaandikiana na mtu tu. Nani alisaini hapa?
Karatasi kitabu.
Hebu tusomee nini imeandikwa hapa.
Mimi hata sijui ni Kiarabu hii.
Aya, na umebeba kitu hujui kenye.
Sasa wewe hujui? Wewe kuna kitu yenye wote hujui. Watu hivi wamesema huyu mzee anafaa kushikwa.
Kiarabu si kuna watu Kuna watu wanajua kusoma.
Sasa wewe Mzee, unaona hujafanya kosa lolote.
Mzee ni kichwa ngumu.
Ako na kiburi mtoto wa wenyewe, mtoto anateseka lakini
Mtoto anateseka, wewe unaona uko sawa?
Wewe ni mnyama.
Mnyama.
Wewe ni mnyama bana.
Unataka kufunza watu wengine majirani yako tabia mbaya,
Mtoto analia na wewe
Unataka kuonyesha hawa Wakenya wote
waanze watoto
majirani wako tabia mbaya.
wanatazama hapo Kenya.
Uko Kenya na unataka kufunza watu tabia mbaya waanze kurepa watoto wetu
Uko Kenya na unafunza watu
Wewe ni Mkenya.
wewe.
Wacha kurepa watoto wetu.
What kind of rubbish is that?
Na hii mwili yake venye ni kubwa.
Hii mwili yote analalia mtoto wa
Anaongea vibaya.
Na hiyo ngozi yako ni shida iko wapi?
Unaandiwa over kwa polisi.
Na anaongea vibaya.
Wewe tuende station.
Anataka kufunza watu wetu tabia mbaya.
Wewe station.
Unataka wenye wanaosha hapa hivi waende kurepa watoto wa miaka 12, hivyo ndio unasema. Ukwende kabisa.
Yes, kabla aende, wacha nieleze Wakenya nini tuko
Watoto wasiende shule sasa.
Na anaongea vibaya hapo.
hapa. Mkiangalia hapa, huyu ni mzee alioa mtoto akiwa na miaka 12.
Ati si wanaolewa. Ameongelelea hivyo hapa.
Huyu mzee yeye anasema ati hajafanya kosa lolote.
Yeye hana makosa kuoa mtoto.
Alioa mtoto akiwa na miaka 12, kisha akaenda aka fake birth certificate ya mtoto. Majina ya baba ambaye ameweka kama baba ya mtoto ni Abdigafar Ahmed Yusuf, na yeye mwenyewe kwa kitambulisho yake anaitwa Abdigafar Ahmed Yusuf. Huyo ni mtoto angetegea afike 18, lakini hakutegea, akasema kwamba dini inaruhusu wae hata miaka 9.
Hata
Kwa hivyo hata nephew wangu, nephew ama niece wangu anaye nia zinafaa ni mtoza aolewe mtoto mdogo.
Hata unashtuka Geoffrey Mosiria alipataje kujua hii story. The story behind it, it will shock you. Wanasemanga tenda mema nenda zako, ama akufai kwa dhiki ndiye rafiki, kwa sababu majirani waliescalate hii issue because of some crying noises coming from the house during the night. Yaani wakati huyu mwanaume alikuwa na force msichana kufanya mapenzi naye, ile nduru ndilifanya majirani kuescalate hii issue ama kumpigia Geoffrey Mosiria.
Anasema ni arrange marriage. Anajuana na mamake huyu jamaa, huyu mzee anajuana na mamake.
So mama pia ni suspect, anafaa kushikwa.
Eh.
Hebu muulize ni Mkenya ama ni wa wapi? Nyumbani.
Intee ku dhalatay guriga intee waay?
Mandera ni Mkenya.
Ametoka Mandera.
Huyu ni Mkenya. Huyu ni mtoto anafaa kuwa shule saa hii grade 10 ama grade 4.
Eh.
Grade 4, grade 5. Ameolezwa, ameozwa mwanaume ambaye amekuwa akilala naye anamtesa, baada ya mtoto, huyu ni mtoto, huyo mzee anamtesa, mtoto anaumia, mtoto analia usiku badala ya, unajua huyu ni mtoto.
Huyu ni mtoto kabisa, akimkamate huyu mzee na wapeleke mpaka kotini ndio tujue.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto wa under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa.
Umelala jama hujailala na yeye?
Ah, sijalala.
Na yeye na mnakaa kwa nyumba moja?
E, msichana.
Eh.
Mzee, unataka tuende tufanye examination kwamba hujalala na yeye?
Fanye examination.
Eh, si mnaweza fanya.
Mtoto ni virgin?
Eh.
Ni virgin na unakaa naye kwa nyumba na umemuoa.
Unaelewa lugha ama uongeleshe Kiswahili?
Wajisi umelala na yeye?
Unanidanganya, si ndio? Nimekuuliza.
Unadanganya ati hujalala na yeye na ushalala na yeye na unatesa yeye. Watu wenye wametupigia simu si walisikia mtoto akilia usiku bara mtoto enjoy. Yaani mtoto sababu ni mtoto analia.
Unalala na huyu msichana?
Si utafute mama mwenye atakuwa ana enjoy, watu wajue wakipita nje wanajua ni kitu mzuri.
Mimi huyo msichana nimeoa.
Umeoa na utakuza.
Hata kama umeoa hauruhusiwi kulala na under age.
Unalala na under
Ni karatasi wameandika ya mkono.
Uchungu wa mwanawe aujuaye ni mzazi. Anab kwa jina la binti huyu anatarajia mtoto, yaani mtoto amepata mtoto in short. So most of Kenyans kwa comment section wanasema hiyo mimba itolewe. So what is your opinion about this, guys? Mzee Abdi anaitwa pale Kamiti, yaani wanasema hakuna nafasi pale Kamiti, hata polisi wa Kamiti wamemkaribisha. Hebu acha twende tuone polisi wa Kamiti wanaambiaje mzee.
Yangu ni kusema tu karibuni Kenya Prison. Prison ni yenu, si ya prison service peke yake, ni ya wananchi wa Kenya. Imejengwa kwa niaba ya wananchi, imejengwa kwa sababu ya binadamu.
Thank you for your time, guys. Don't forget to support by subscribing. Let us grow together as a community.